Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Meli tatu za kivita kutoka nchini Japan zikiwa na mabaharia 1176 wakiongozwa na kamanda wa mafunzo wa kikosi cha wanamaji wa Japan, Kamanda Hidetoshi Fushinu, zimewasili leo katika bandari ya Dar es Salaam na kupokelewa na wenyeji wao viongozi wa jeshi la maji nchini Tanzania, Navy. Lengo la ziara ya jeshi hilo la maji nchini Japan ni kubadilishana uzoefu na kufanya mazoezi na wanajeshi wa jeshi la Tanzania kwenye makao makuu ya jeshi la maji Tanzania lenye makao makuu yake Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Japan Training Squadron has never been to Tanzania so far. So, it is a first opportunity for Japan Training Squadron to come to Tanzania. We great honored to have this occasion to visit Dar es Salaam. By the way, Tanzania and Japan have been good relationship each other so far. Our stay in Dar es Salaam is 3 nights and 4 days, and we are going to leave Dar es Salaam on 18th in the morning this Saturday.
Kwa visit kama hii tunabadilishana mawazo, tunapata uzoefu, tunabadilishana vile vile kubadilishana uzoefu, tunapata elimu zaidi. Hiyo inatusaidia sana vile vile katika majeshi yetu ya wanamaji.
Tuendelee na Kurasa. Wito umetolewa kwa Watanzania kutumia nafasi walizonazo popote walipo kuzikumbuka shule na taasisi mbalimbali zilizowapeleka kwenye mafanikio ili kurithisha kizazi kingine moyo kama huo. Wito huo umetolewa leo na walimu, wanafunzi na viongozi waliokutana katika kuhamasisha watu waliosoma shule ya sekondari Jangwani ya jijini Dar es Salaam kujitolea kwa kutumia nafasi walizonazo katika kuimarisha shule hiyo izidi kuwa msaada kwa wengine kama ilivyokuwa msaada kwao.
Tunafikiria katika muda wa miezi hii ya Septemba, Oktoba mpaka Disemba tuwe tumefanya taratibu za kuchangishana zikiongozwa na wanafunzi ambao walikuwa ni waliosoma hapa Jangwani miaka ya nyuma, ambao wameunganishwa na diwani wetu pamoja na afisa elimu.
Niko hapa nilipo kwa sababu nilipita hapa. Kwa hiyo nikaguswa, nikasema nitachukua hiyo initiative ya kuwahamasisha wengine ambao walipita Jangwani na wana mapenzi mema na Jangwani ili waweze kutusaidia tuweze kufanya hii fundraising.
Majengo yamebadilika, sio kama nilivyokuwa nimesoma hapo before. Tunatakiwa tuje tusaidie kuitengeneza shule yetu. Wengi tumepitia hapa, wengi sisi ni wanawake, tumejifunza mengi katika shule hii kama wanawake. Kwa hiyo tunawashauri wengi waliopita Jangwani, tunawaomba tujitahidi, tuonyeshe feedback.
Wazo hili ni zuri sana kwa maana kwamba tunataka tuangalie wenzetu tuliosoma shule ya sekondari ya Jangwani, tuone kwamba hawa nao wanaokuja kusoma wapate elimu kama ambavyo tuliopata sisi, na kama unavyoona sisi tuliosoma zamani tuko tuna position mbalimbali.
Napenda kutoa wito kwa wanafunzi wote waliosoma shule zote kutambua umuhimu wa kurejesha mafanikio ya maisha yao pale walipoyatoa, kwa maana kwenye shule zao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ukarabati wa barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam umeendelea kuonekana kusababisha athari tofauti tofauti siku hadi siku kutokana na kuondoka kwa alama na maeneo muhimu ya barabara hiyo. Wakiongea na Kurasa leo, watumiaji wa barabara hiyo wameendelea kuwasihi makandarasi kuzingatia usalama wa raia wakati zoezi hilo linapoendelea kutekelezwa.
Kuna kero hapa inatokea hapo kuhusu barabara. Hiyo barabara yani mpaka leo hatuelewi lolote wanalofanya. Na hatujajua kwanza wamepewa muda gani kwanza wa kutengeneza hiyo barabara yao. Unaona? Kwa sababu saizi ajali nyingi, diversion wanavyoziweka wanaweka ovyo ovyo. Mtu ghafla anakuja na chombo cha moto, mara ghafla unashangaa diversion.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Nola Altaika na kutakia wakati mwema.